Lakini mahitaji ya wananchi nayo yanatekelezwa kikamilifu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimshukuru sana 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 tena sana tena mno kipenzi chetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya katika taifa letu katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakika mama huyu amefanya kazi kubwa sana, kila sehemu amegusa, lakini hasa kubwa zaidi ni kule kuwajali wakina mama kwa kuwatua ndoo vichwani. Hilo ameitekeleza kikamilifu sana sana, na mengine ameyatekeleza. Lakini kwa nini nimelisema hili la maji? Maji ni uhai, maji ni kila kitu. Hata katika afya, msipokuwa na maji afya haipo. Mwili unahitaji maji, mimea inahitaji maji, hospitali zetu zinahitaji maji, wagonjwa wetu wanahitaji maji, vipimo vingi vinahitaji pia maji. Wanawake wanapoenda kujifungua wanahitaji maji ya kuoga. Mama katekeleza yote hayo. Mimi niwapongeze sana watendaji wa RUWASA katika halmashauri yetu ya Bariadi. Mwanzo kulikuwa na shida, lakini leo maji sisi majumbani yanatoka kutwa nzima. Haya nayasema ni kwa kushuhudia mimi mwenyewe katika mji wangu. Vyoo vyetu hata vile vya nje, acha vile vya ndani, tunatumia maji ya kutoka bombani. Haya yote ni kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Labda tu pale nisikitike, pamoja na kwamba mikuto imeanza, kwamba baadhi ya watendaji wanakimbia kwa sababu aidha ya posho kidogo. Sikulielewa vizuri kwa sababu kidogo nilikuwa nimechelewa. Labda hilo nikuombe tu mwenyekiti, kama lipo la namna hiyo, basi mabaraza na wadau wote waone namna gani basi hawa watumishi wasio wanakimbia kwa sababu ya kukoswa malipo yao ya halali. Lakini kiukweli ilani imetekelezwa na inaenda kutekelezwa zaidi na zaidi. Tuna visima virefu vingi, tuna visima vya pambu vingi, lakini babu kubwa sasa hili la mradi wa Ziwa Victoria ambalo tayari mama yetu alishatoa pesa na kazi inaendelea. Mwenye macho aambiwi tazama. Nenda tu pale Somanda ile ya kwenda Nyangokolo, utakuta kazi inafanyika. Tuseme nini sasa kuhusu mama yetu kipenzi? Kama sio kumwombea afya njema yeye mwenyewe, familia yake yote, Mungu azidi kumpatia afya njema sana, aongeze zaidi busara na busara, hata wale wanaombeza. Mimi nafikiri tuwe wasemaji wakuu katika kutetea jambo hili. Wao kazi yao kubeza tu, kubeza tu. Kazi imefanyika, waheshimiwa madiwani, mna kila sababu ya kujivuna, na kama mtu atashindwa ni kwa uzembe wake, lakini kiukweli tunaenda kupasua mitaa, vijiji na uchaguzi wa 25. Rais mwenyewe yeye ndio hatusemi kabisa, madiwani ndani ya Chama cha Mapinduzi, mbunge ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hatuna sababu ya kusema tumeshindwa kwa haya ambayo mama ameyatenda katika wilaya yetu. Ni mabilioni ukiyajumlisha kwenye halmashauri zote na kata zote, tunazungumzia kwenye trilioni. Tukidodosa kila sehemu, afya, haya maji, elimu, miundombinu, kila sehemu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wapendwa na watendaji wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, tufanyeni kazi hiyo ambayo mama amewatuma kwa bidii, kwa juhudi. Tusiache hata kumsemea mama yetu. Mnapozungua kwenye mitaa, mnapoweka mabomba, semeni juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja wetu awe balozi katika hili. Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana. Nawapongeza sana watendaji wote mliosimama hapa na kutupa mwelekeo na yale ambayo yanayofanyika, lakini naamini sio muda mrefu ili tatizo la umeme litakwisha. Ni kweli vyombo vingi vinaugua kwa sababu kila sehemu sasa vijiji vyote vina umeme. Ni maeneo machache sana ambayo hayana umeme, lakini hatuna kipooza cha maji. Ilikuwa Shinyanga, lakini watumiaji wamekuwa wengi sana, nalo ni kujipongeza kuhusu umeme. Utaenda senta gani utakosa umeme? Kila sehemu. Hata wale kwa kina Lambo kule walikuwa hawajui kuchemsha kahawa, sasa hivi wanachemsha kahawa Mwasinasi. Nenda Ihusi, huwezi ukasema kuna eneo kwamba moto hayaga mashamba ndo mashamba tuosha Mbeya, wote tumestaarabika. Baada ya kusema haya machache, mimi niwashukuru sana watendaji wote, mwenyekiti, na kushukuru sana kwa kusimamia miradi hii ndani ya wilaya yetu. Mungu awabariki sana, Mungu aendelee kuwapatia afya njema nyinyi nyote pamoja na familia zenu. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Hii ni STV.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, Kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.